Ndugu yangu, samahani mara moja kama nitakuwa nimekukwaza kwa namna moja ama nyingine.
Sasa mbona wanishika tena ndugu?
Samahani, ndio maana nikakuomba msamaha mapema. Bwana, mimi ni mwanaume mwenzako. Okay. Ukiona mpaka mwanaume mwenzao amebidi ajishushe mbele yako, ujue kweli kuna jambo limemfika. Bwana, mimi naelekea Gongo la Mboto. Sijala tokea asubuhi. Mimi naomba unisaidie tu 500 tu, shilingi 500. Ni ile nitajua Gongo la Mboto nafikaje mimi. 500 tu angalau hata ninunue hata kijandazi. Gongo la Mboto nitajua naendaje.
Basi mmekuwa wengi. Unajua nimekutana na wewe mtu wa sita. Yaani mtu wa hivi hivi kwamba mimi ni mwanaume mwenzio. Naomba kwenye chochote ulichobarikiwa. Sijajua ndo kazi saizi mpya hii.
Mimi kweli, mimi kiuhalisia mimi ni mwanaume mwenzio kweli. Inawezekana hao wanaigiza, ila mimi kweli mimi mwanaume mwenzio. Na ukiona mpaka mwanaume mwenzio ameamua kunyenyekea kwamba ajishushe awe mpole, ujue ni kweli amekutwa na jambo.
Sasa sijajua labda mimi ndo sijui ya hizo ishara.
Ko nisamee.
Unyenyekevu hivi jamani.
Yaani nimejishusha. Yaani ko nisaidie kwa chochote ulicho nacho naomba. Au nipe. Kwa chochote ulichobarikiwa nipe.
Sasa ndo nauliza hiyo ni kazi au ni nini? Yaani saizi mbona mmekuwa wengi?
Nakwambieje, yawezekana umeona wengi wa namna hiyo, lakini mimi ni wa tofauti. Ndio maana mimi naamua kufanyaje, kujishusha kwamba sitaki nikae juu, najishusha.
Basi kama kujishusha tu unapata hela. Acha na mimi nijaribu hiyo kazi.
Sikiza kangu bana.
Bwana, nisikilize. Anaitwa Mr. Amos. Ni mwanaume mwenzio, ni kijana mwenzio, mpambanaji, mchangalikaji, lakini nimekwama. Kama kuna uwezekano, naomba nipatie. Mimi sikulimiti kwa chochote ulichobarikiwa. Naomba Mwenyezi Mungu akuguse, unipatie chochote. Mimi niko chini ya miguu yako bana.
Toka huko. Toka huko. Sasa wewe unajua, wewe unadhani eti kusema hivyo ndio kupata hela. Mimi ni jambo limenifika, na kinachosababisha mimi napata hela kwako ni kwa sababu natumia busara na hekima. Yaani hekima na busara vilivyojaa ndani yangu.
Kwa hiyo ukiwa na busara
Na hekima. Basi kwa ndio maana kama hivi nisingetumia hekima kwako.
Okay. Ngoja nikuulize sasa. Wewe labda hizo busara, nikuulize kwa mwenye nyumba yako unalipa busara kwa mwezi busara ngapi?
Bwana, hebu usifanye hivyo. Nisaidie, mbona mimi najaribu kutumia hekima zangu, busara zangu ili unipe hela.
Sawa. Ndo nasema labda kama mnataka kuchanga hela ya umeme unatoa hekima ngapi?
Hekima haiko hivyo, labda hujanielewa vizuri. Hekima haziko hivyo. Hekima ni yale maarifa, ima adabu nizo nazo kichwani ambazo nazitoa kwako, ima fanaka nazozitoa kwako, nazozimwaga kwako.
Ndo nasema sasa kwa nini usiende ukapande daladala ile unamwambia konda niache hapo, afu unamwambia bwana busara, mtu wa busara hapa.
Wewe ungekuwa konda ungepokea kweli hivyo?
Ndo nashangaa sasa.
Busara ni haya maneno nayokupatia wewe ambayo yasababisha wewe unipatie hela kwamba kijana, nimefikwa na jambo. Mimi ni mwanaume mwenzio, najishusha. Nipatie hata 500, mimi najua nitatembea, mimi hata nile mkono ingie kinywani.
Sasa mbona unajishusha kikakamavu hivyo? Yaani unajishushaje hivi? Nimekwambia kama issue ni kuomba hivyo, hamna mtu ambaye hawezi. Mimi mwenyewe nimekwambia mimi ni kijana mpambanaji, sawa? Naomba nijishushe, sawa? Naomba nipatie buku tu. Kama unaona kuomba hivyo ni rahisi. Ni mnyenyekevu, hata ukitaka nikuhagi. Naomba babangu, naomba nanyenyekea.
Bwana, hebu toka huko bwana, fanya unisaidie. Mimi bwana natumia busara lakini hunielewi.
Ndugu yangu, busara gani mtu hata ndo unyenyekevu huo?
Tushuke chini.
Haya.
Bwana, mimi samahani hakika kama nimekukwaza. Okay. Nisaidie, naelekea Gongo la Mboto. Sina hata nauli, lakini nauli si kitu. Nipate hata 500. Nichukue hata kakiazi pale tu nitie mdomoni. Vingine mimi juu yako.
Hapo unakaribia, ngoja na mimi nikuchape hii. Mzee wangu, sawa? Mimi sijala toka asubuhi, acha nilale. Naomba babangu, kama kuna uwezekano, nipatie chochote ulichobarikiwa. Hela yoyote, kiasi chochote mimi nitapokea.
Upo sawa kaka? Yaani kichwani si uko sawa lakini? Yaani mimi nina shida. Yaani umesikia nina shida kama chochote kwa mfukoni naomba, nina shida mimi.
Ndio nimesemaje babangu, nagaragara hivi kwa ajili yako. Kama kuna chochote umebarikiwa, naomba unisaidie.
Umesikia? Inuka tu, nimegundua ni mchoyo. Inuka uende.
Asi umesema issue ni busara.
Kwa sababu mimi busara nazozitoa naona kama vile unielewi, natoa hekima kijana. Mimi ni kama yani Ni kama mjomba wako, nisaidie nipate hata mkono ye kinywani, nina njaa.
Ndo nasemaje babangu?
Anga navyoongea kwa upole.
Babangu, nagaragara machozi sina, ningetoa chochote ulichobarikiwa, naomba nisaidie.
Baba yangu, si unaona basi hata ungeinuka utachafua hata vinguo mimi sijabarikiwa.
Ndo maana nasemaje babangu, ishu ya nguo isikutishe, sababu nguo si tunaweza tukapata kirahisi. Kama hii ndo kazi, kuna watu sawa wanauza nguo bei rahisi tu.
Sawa, sasa
LC Waikiki, ungesikiliza kwanza LC Y, unaenda pale nguo kwa bei rahisi tu.
kiki.
Mimi acha nikale hiyo ya nguo, kama utabarikiwa tena sawa, utanichukua mimi twende moja kwa moja mpaka LC nikachague nguo ninayotaka.
Ni hela ya nguo sasa tutapata tu. Ningepata hata hela ya kula. Nina njaa. Niangalie hata usoni, ona njaa. Ona njaa.
Sasa kama naona kama upole hausaidii, ni kwa nini tuendelee kuutumia?
Ona njaa.
Acha tutumie mabavu. Kaka, naomba hela yoyote uliobarikiwa, nataka nikale na nataka kusafiri.
Naomba uguse maisha yangu. Chochote ulicho nacho, naomba weka umu. Umu. Umu kuna kapu liko wazi. Naomba takuua.
Ndugu yangu, kama hatuna hela tuondoke.
Sina undugu na maskini mwenzangu. Nisaidie.
Sasa nikusaidie nini? Unanipa unipi?
Wewe kuuliza. Unaweza kuta unaniomba hivi afu una wazazi.
Nakwambia wewe, umri huu kweli wa kuomba, wa kuniomba mimi?
Kweli nimekosea. Naomba hela.
Ah, naomba hela.
Nisaidie hela.
Unanipa unipi?
Ona mpaka nalia.